Wazazi na wanafunzi hapa nchini wamemiminika kwenye vituo vya mabasi kuelekea shuleni. Hii ni baada ya mapumziko ya siku 11 tu. Wanafunzi wanarejea shuleni kwa muhula wa pili. Uchunguzi uliofanywa na runinga ya KBC umebaini kwamba usafiri ni changamoto kuu. Hii ni baada ya magari ya uchukuzi kuongeza nauli.
Hali ilivyokuwa katika kituo cha magari cha Tiroma jijini Nairobi, wanafunzi waking'ang'ania usafiri kurejea shuleni kwa muhula wa pili. Kwa mujibu wa wazazi, imewabidi wagharamikie zaidi baada ya magari ya uchukuzi kuongeza nauli.
Ile shida iko ni shida ya magari, kwa sababu ukiangalia kwa ma stage hakuna watu wako wengi, lakini magari haziko.
Na leo siku nzuri, fare imepanda sana. Kaa sisi leo tunalipa 1000 na tunalipaga 500. Tumesinywa kidogo.
There's so many people traveling fast and magari hazitoshi ama ziko kidogo. So yeah, that's the main problem.
Wahudumu wa matatu wanasema idadi ya wasafiri ni kubwa mno licha ya magari kuruhusiwa kubeba abiria wengi.
Sasa tunabeba normal capacity na demand sasa iko juu, na demand ikienda juu mpaka bei nayo ipande, inaendanga tu hivyo kwa biashara.
Tumeongeza na ngapi leo?
Kama saa hii sasa tumeongeza karibu 100% from 500 tuna charge 1000.
Aidha, wazazi wamekabiliwa na changamoto za kifedha baada ya likizo ya siku 11 tu.
Time ya shule kufunguliwa ilikuwa very short, pesa hakuna, hata hatujatafuta pesa. Unatuma tu mwanafunzi, unaongea na maybe principal akuwekele kwanza kidogo, ndio at least upate do.
Challenge imekuwa kwamba fees imepanda na tena break imekuwa kidogo sana such that we were not able to kupata pesa ambazo zilikuwa zilipe fees, na kwa sababu hiyo tunawarudisha na madeni. We hope hawatarejeshwa nyumbani tena.
Leo challenge imekuwa ni the fare. I have two kids wenye wanasoma Limuru na kuna wengine wanasoma Mombasa, so there is a challenge ya fare going and logistics pamoja na shopping plus the school fees within this short period zimekuwa challenge to us who are common wananchis.
Wauzaji wa vifaa vya shule pia nao wanasema idadi ya wateja imepungua. Hali ilikuwa vivyo hivyo katika sehemu nyingine humu nchini, huku wahudumu wa magari huko Kisii wakitakiwa kutoongeza nauli na kujiepusha na mashindano.
Vile watoto wanarudi shule, tutakuwa tunazunguka na maofisa wetu wengine ili tuhakikishe kwamba watoto wamerudi shule mapema.
Kamchemenza, Kurunzi Mashinani.